Mkuu wa Mkoa wa Njombe, ndugu yangu, kaka yangu
Huyu ni mtaalamu, kwa hiyo mimi niko na mwalimu wangu hapa.
Anthony Mtaka, umezungumza vitu vingi vya msingi, lakini la kwanza labda nianze tu kwamba dhumuni haswa haswa ya kutembea na kutoka huko tunakotoka kuja huku, cha kwanza kwanza ni kutoa elimu juu ya umuhimu wa huduma za bima, kwa sababu sisi kama kampuni ya serikali kwa 100% tunamilikiwa na serikali.
Ndio. Yes. Ndio.
Shirika la Bima la Taifa lina jukumu kubwa la kutoa elimu. Jukumu hili ni kwamba tuwafikie wananchi wengi, wananchi wote katika nchi yetu wajue umuhimu wa bima. Lakini tunaanza na nyinyi viongozi, kama ni viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya na kwenda chini kabisa huko, ili muweze na nyinyi kuweza kupeleka elimu hiyo kwa watumishi au wahusika ambao wanahusika na hizo idara zinazohusika na kukatia bima mali za serikali, lakini pia vile vile kuna bima za maisha, kwa maana watumishi wanatakiwa wawe na bima. Majanga ni mengi, kwa hivyo mali za serikali kwanza zinatakiwa zikatiwe bima kulingana na mwongozo wa Wizara ya Fedha wa mwaka 2019 ambao unaitwa Public Assets Management Guideline, na ni jukumu la afisa masuhuli yoyote katika ofisi ya serikali, whether ni ofisi ya serikali kuu huku au katika taasisi, kutenga tu budget ili waweze kufanya management ya vihatarishi vizuri, na ada ya bima ambayo utakuwa unailipa katika kampuni ya bima basi itaweza kukuokoa baadaye hata kwa hasara kubwa ambayo inaweza kutokea.
Ndio.
Majanga hayana hodi. Tumesikia masoko yanaungua ya halmashauri, tumesikia mashule, ofisi.
Ndio. Yes sana. Mashule yanaungua, mabweni yanaungua.
Kwa hivyo vyote hivi na magari yanapata ajali, vyote hivi viende kama funzo na tujifunze kwa maana ya bima umuhimu wake ni nini. Kwa hiyo serikali ina mpango mahususi kabisa kupitia Shirika la Bima la Taifa kwamba management ya vihatarishi vije Shirika la Bima la Taifa. Kwa hiyo hilo labda nimesema nilianza kulizungumza kwa sababu ndio msingi wa ziara zetu ambazo tunazifanya katika mikoa mbalimbali na kuonana na viongozi kama nyinyi.
Kwa hiyo mimi maana yangu ni kwamba hatulengi kwamba ni wabaguzi. Siji kwenye dhana ya ubaguzi. Mimi niko kwenye dhana ya kila mmoja compliment.
Ndio, ndio.
Lakini pia kama Mtanzania, yani najaribu kufuasi Tanzania kesho kutwa.
Ndio.
Kama foreigners, tutakuwa na foreigners kwenye auditing firm, foreigners kwenye legal firm, foreigners kwenye insurance companies, foreigners.
Wajenzi.
Kwa hiyo maana ni kwamba ikatokea sasa huko mbeleni anakuja mtu anafanya uwekezaji, anajikatia bima kutoka kwenye kampuni ya nchini kwake, anasosi hela kutoka kwenye benki ya nyumbani kwao, ana comply mapato yake kupitia kampuni ya ukaguzi nchini ya nyumbani kwao, na kwenye mambo yake yote ya kisheria auditing firm ni nchini kwao. Kiuchumi lina afya.
Hapana. Kiuchumi kwa nchi yetu litakuwa lina hasara. Ni kweli tunawakaribisha wawekezaji waje wawekeze, lakini lazima kuwe kuna mipaka kwa sababu sekta ya uwekezaji ina matawi mengi. Kwa maana yake ni nini? Na chanzo kikubwa kwenye hii sekta ya bima tunaangalia kitu gani? Tunaangalia kwamba tunahitaji fedha nyingi kubaki nchini ili Tanzania iwe na sekta ya fedha ambayo ina nguvu kubwa.
Kwa sababu sitaki kutaja nchi. As of now kuna nchi ambayo wafanyabiashara wetu, ile nchi imefungua benki yake ndogo. Wafanyabiashara wetu wana deposit hela pale kwenye benki, zinahama zinaenda kwenye nchi husika, wanaletewa bidhaa wanazipokea hapo, na baadaye nadhani wameanza na mchakato wa kuwa na kampuni yao ya bima kwa ajili ya kuensure miradi ambayo wanaichukua wanapofanya miradi Tanzania. Kwa sasa ni kwamba anapata mradi Tanzania, anachukua hela kwenye benki ya nyumbani, anainsure kwa kutumia kampuni ya nyumbani kwenye bima, na anakuja ukaguzi wa mahesabu unafanywa. Hatusemi kwamba tuna shida na wapo Deloitte, KPMG, Ernst and Young, sawa.
Ndio.
Ni vizuri tuwaambie sasa Watanzania hivi vitu hivi sasa watu waone hizo ni opportunities.
Ndio. Ndio.
Ili tukabaki kwenye line ya kulalamika.
Ndio, ni fursa.
Watu waone kwamba ni fursa.
Hata kama tuna mawakala wa benki za kizawa, mawakala wa bima za kizawa waende kwenye hiyo competence, lakini na sisi ambao tunapaswa compliment NIC tu compliment.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mimi nilichokiona kwenye mazungumzo yako mkurugenzi, na ambacho nadhani nitafanya na huyu wa kanda yetu na afisa wetu hapa, tutakapomaliza uchaguzi tutafanya kikao cha madiwani wetu wote na management zote za halmashauri ili tuanze kuulizana ni shule zetu ngapi ambazo tumejenga zina bima,
Ndio. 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 Masoko.
masoko yetu mangapi tuliyoyajenga yana bima. Na kwenye halmashauri kuna unakuta labda halmashauri imenunua lori lakini halina bima, linawasaidia kufanya pale shughuli na nini na nini. Amenunua mtambo wa kutengeneza barabara lakini hawana bima. Lakini mnaona tunajifunza, tunaona hapa nadhani last few months, few weeks tumeona masoko yameungua sana. Kesi ya Mbeya masoko yale kuungua ilitoa fundisho kwa kiasi gani kwenye miradi ya halmashauri.
Soko la Kariakoo.
Lakini tunajenga vituo vya afya hivi vyote ni kwa kiasi gani tumefanyia na tumecompliment kwenye bima. Sasa hii miradi yote ambayo tuko nayo kwenye local government, kwa sababu tumeshaona athari. Tunakumbuka Idodi Iringa wakati ule imeungua, lakini mabweni hapa yanaungua kila mwaka.
Soko la Kariakoo.
Unaona kesi soko la Kariakoo limeungua, soko la Mbeya limeungua. Utaona miradi iko mingi. Wizara ya Kilimo wanajenga maghala kwa ajili ya kusanyia mazao. Tunayo kwenye stakabadhi ghalani, ni kwa kiasi gani maghala yetu yako insured. Kwa ni vizuri vitu ambavyo nadhani tuviangazie kwa kuanzia, nadhani sisi tutakapokuwa tunaenda kwenye kufanya mambo ya mwanzo wa mwaka tathmini, maana sisi tutawachukua watu wetu wa kanda.
Tathmini. Sawa.
Hii tuone kama tuwe tuka pilot.
Sawa.
At least baraza la madiwani kwenye council wajue kwamba ipo component ya miradi yao pia kuwa insured.
Kwa
Kwamba tuna mashule tumejenga, kwa mfano Njombe, mabweni hostel kuungua ni kesi ambazo zimezoeleka kwamba wakati wa baridi kali tuna watu wanajisahau wanaweka majiko ndani. Kuna shangaa tu moto umetoka kwenye mkaa umeenda umeshika shuka, shuka limeunguza watoto, at least mmeokoa watoto wamekimbia, bweni limeungua. Sasa kuna kuwapa elimu hiyo tunaifanya sana kwamba tuachane na mambo ya majiko kwenye nyumba, kwa sababu pia wengine wanakufa kwa sababu ya majiko kukaa ndani.
Ndio. Ndio.
Lakini at least halmashauri ijue kwamba tuna miradi mitano ambayo ni lazima NIC wakate bima. Na diwani anakuwa comfortable kwamba kwenye kata yangu nimejenga shule, serikali imeweka hapa milioni 800.
Ndio.
Lakini tuna bima. So utaangalia tuna shule kama ya Wanging'ombe ile ya wasichana bilioni 4 ina bima, lakini shule hizo zimejengwa kwenye mikoa 26 Tanzania bara.
Ndio. Ni pesa nyingi.
Shule za bilioni 4, shule maalum za wasichana ambazo Mheshimiwa Rais amezidedicate. Je, zina bima? Tumejenga hospitali ya wilaya zaidi ya 50 kwa nchi nzima. Ni kwa kiasi gani tumeziinsure? Kwa ndio role ambayo pia ni NIC kuona, na nadhani manager atakapokuja kwenye kikao ambacho sisi tutakuwa na wakurugenzi wetu pia kuuliza kwa kiasi gani miradi yetu imekuwa na bima ya afya. Lakini serikali inatoa miradi, inatoa facility kama za kilimo, matrekta kwenye AMCOS zetu yana bima.
Ndio. Ndio. Ndio.
AMCOS imenunua, ina trekta, ameweka dereva hapo anaendesha.
Ndio.
Ikipata shida kesho mnarudi kwenye kulaumiana.
Shida.
Yeah. Kwa mimi naona bado mna role kubwa ya kucomplement elimu na complement kwenye uchumi tunaoendelea kwenye.
Kutoa elimu.